Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika anga la kimichezo tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambao wanajiandaa kuweza kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, wakiwa wamebakia wao pekee Tanzania nzima wakiwa ni wawakilishi katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu baada ya ndugu zao Azam kuweza kuondeshwa katika mashindano hayo na klabu ya APR. Klabu ya Yanga inakutana dhidi ya, hapa nazungumzia CBE kutoka kule nchini Ethiopia, wakijipanga kwa ajili ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi, ambapo Yanga wakifanikiwa hapo wataweza kutinga katika hatua ya makundi. Je, wataweza kufanikiwa vipi? Kuhusiana na Baleke, story imefikia wapi juu ya mwamba huyu ambaye amekosekana katika mashindano ya Young Africans katika mchezo kadhalika hapa Tanzania mara baada ya kuweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho, imekuwaje kwa upande wa mwamba huyo? Vipi kuhusiana na Clement Mzize, dili lake la kwenda Ulaya limefikia wapi? Ehe, vipi dili lake la kuelekea kule nchini Morocco na lenyewe limefikia vipi? Na kuhusiana na Yusuph Kagoma na klabu ya Young Africans, majibu yote yako hapa fresh tu, kila kitu balida. Wenyewe wanasema ubaya ubwela, lakini Young African wanakuambia kwamba we uogopi. Hii hapa ni Winner Media, majibu yote ninayo hapa, nimekusogezea. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa unakuwa na haki ya kuweza kuzipata popote pale unapokuwepo. Cha kufanya ni kitu rahisi katu, bonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha kabonyeza na alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kutuchagua kama namba moja kwa kuweza kukupa habari kila kukicha kwa yale yote ambayo yanaweza kujili ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unaona bana, mpira wa Tanzania unazidi kukua kila kusiku, na ambapo umeweza kushuhudia mambo yakizidi kuwa makubwa zaidi. Mechi ya kwanza nakutana na Simba Mkapa Stadium. Tousas kutangazwa kuwa kocha mkuu wa Azam FC muda wowote. Rachid Taoussi, kocha mkuu wa Azam FC, tayari ametoka katika ardhi ya Tanzania akiwa fiti kuiongoza timu hii katika msimu wa mashindano. Kocha huyu ametua jijini Dar es Salaam leo mchana na watu hapa nazungumzia wakati anatua anatambulishwa rasmi kama kocha mkuu wa Azam FC. Taus, kocha wa zamani wa Raja Casablanca, Wydad Casablanca, RC Berkane, bila kusahau AC Far na experience kubwa ya soka la Afrika baada ya kutoa CAF Confederation Cup mara moja na CAF Super Cup mara moja. Unaona bana, ehe, kwa hiyo mwamba huyo ndio anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo inaelezwa ya kwamba mwamba huyo anakuja kuweza kutua katika kikosi cha Azam FC kumrazi, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kama nilichosikia kuhusu Baleke ni kweli, basi hizi timu kubwa zina matatizo sana. Ehe, ameweza kuandika Sospeter Ilagila, moja kati ya wachambuzi wakubwa. Dakika walizocheza nyota hapa nazungumzia ndani ya kikosi hicho, lakini kuna taarifa kubwa kabisa ambayo niko nayo hapa juu ya kile kilichoanza kutokea katika sakata la Kagoma.
Alianza Mwigulu Nchemba kuwaomba Yanga hadharani wamsamehe Yusuph Kagoma. Jana ikaja management ya mchezaji kutangaza kuwa wamemaliza mgogoro na Yanga na wakamshukuru rais wa Yanga kwa kumsamehe Kagoma kwa maslahi mapana ya kulinda kipaji cha mchezaji. Leo kuna tetesi zinasambaa kuwa Yanga hawajamsamehe Kagoma na wanataka Simba ipokwe ama ichukuliwe alama zilizokusanywa kwa kumtumia Kagoma. Nawaza kwa mfululizo wa hizi story hapo juu, maana yake mgogoro upo na au ulikuwepo. Najiuliza kama mgogoro ulikuwepo, TFF walitoaje leseni kwa mchezaji wakati na mgogoro? Kama Simba walipeleka jina TFF na TFF likatoa leseni, kosa la Simba liko wapi? Kwa hiyo Simba kabla hawajamtumia Kagoma walitakiwa kuisikiliza TFF au Yanga. Hakuna sababu ya kukatwa alama. Aliwaruhusu Simba amtumie Kagoma, ndio huyo huyo anaambiwa ampokonye alama Simba. Unaona bana, watu wakiweza kulizungumzia hilo ambalo linaendelea kwa sasa juu ya kile kilichoweza kutokea katika kikosi cha Young Africans. Baleke anaonekana katika mazoezi ya klabu ya Young Africans katika timu hiyo katika michezo ambao wanacheza kirafiki kujiandaa na mashindano ya kimataifa, ila tetesi zinasema kwamba mwamba bado ni ngumu kuweza kucheza na kikosi cha klabu ya Young Africans kutokana na kile kinachoitwa ya kwamba kuweza kuna mikakati bado ya kimikataba haijakaa sawa kwa jinsi ambavyo inaelezwa taarifa za ndani juu ya mwamba huyo ambaye inaelezwa mpaka sasa tamanio lake ni kucheza katika kikosi cha Young Africans, lakini bado mambo yakiweza kuwa magumu ndani ya kikosi hiko. Lakini taarifa nyingine, Young Africans wenyewe wamesema ya kwamba wapo tayari kuweza kumsamehe Yusuph Kagoma ikiwa tu ataweza kufata yale ambayo wanayahitaji kwenye kikosi chao. Kitu gani ambacho wanachokihitaji kuhusiana na Kagoma? Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, yeye amesema ya kwamba kama watataka kuweza kulimaliza sakata hili na klabu ya Young Africans, basi Kagoma anapaswa kuweza kufanya jambo hili. Mara baada ya kile kilichoweza kutokea katika sakata la mchezaji Yusuph Kagoma, klabu ya Young Africans haikupendezwa na kauli ambazo zilitolewa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Hivyo basi wanamtaka mchezaji aombe radhi, kisha wataweza kumsamehe. Ni hayo kutoka Karume, wapo tayari kumsamehe kijana ila ikiwa ataomba radhi hadharani. Mpaka sasa kamati ya sheria imeiagiza TFF na bodi waitaarifu Simba isitishe mara moja kumtumia Kagoma kwa kuwa tayari ana pingamizi. Yanga nao wanasema mchezaji akiomba msamaha wataondoa pingamizi haraka iwezekanavyo, na nje ya hapo shauri itaendelea kwa kuwa wana haki hiyo na mikataba ipo wazi. Yanga pia walipewa taarifa kuwa mchezaji hataki kucheza Yanga kwa kuwa haioni nafasi yake. Yanga walikuwa tayari kumruhusu ila walichukizwa na dharau pamoja na kejeli zilizoanza, hivyo walitoa masharti mawili tu: mchezaji aombe msamaha mwenyewe ama alipe fidia ili aondoke. Lakini kutokana na kile kilichoweza kutokea, Yanga wakaona ubaya ubwela, nini cha kuweza kujishusha. Yanga wakapandisha mabega. Simba wanapaswa kuweza kukaa chini na mchezaji kumuomba aweze kuandika hadharani ya kuwaomba radhi klabu ya Young African ili aweze kupata nafasi. Kwa nini Yusuph Kagoma hataki kucheza Yanga baada ya kusaini mkataba? Awali iliripotiwa kuwa hakulipwa fedha zake kwa wakati, ila mkataba unasema alipaswa kulipwa Julai mosi 2024. Kwa mujibu wa mkataba hivyo, Yanga walikuwa ndani ya makubaliano. Kwa hiyo hapa busara itumike, yeye apaswe kuweza kuomba msamaha mashabiki wa klabu ya Young Africans na uongozi, aendelee na maisha yake. Kuweka ngumu kwake kutamfanya sakata hili kuweza kuchukua sura mpya kila kukicha na muda ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kuna kikosi cha Simba Sport Club hawana muda wa kumsubiri Kagoma mpaka amalize michakato yake. Hii hapa ni Winner Media, kaa na mimi kwa update za kila kitu kinachotokea. Asante kwa kuweza kutuchagua namba moja Tanzania.